Utapokea fedha ya ghafla ama utapata kazi ambayo itakufanya upate fedha nyingi ya ghafla. Nikukaribishe tena katika chaneli yetu pendwa, naitwa Tabibu Lois. Naamini katika sheria ya nguvu za asili, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, naamini universe, naamini Mungu yuko ndani yangu, Mungu yuko ndani yako. Amini katika dini yako yoyote. Uwe ni Muislamu, amini katika dini yako. Uwe Mkristo, amini katika dini yako. Uwe Mhindi, uwe Mbudha, kikubwa ni amini nguvu za ulimwengu, yaani sheria ya nguvu za asili. Sasa leo nitafundisha ufanye nini ili kupata fedha za ghafla. Nikukumbusha tu kwamba ndani yako una nguvu nyingi sana ambazo ukizitumia ukafanya kitendo na ukatamka, universe ikasikia, utapokea chochote kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Chochote kikubwa, uwe na imani, mwili wako uwe msafi. Nimefundisha mara nyingi kwamba ili mwili wako uwe msafi unatakiwa kuoga sana chumvi ya mawe, ama uoge mkojo wako, ama uoge maji ya asili. Sasa leo nitafundisha jinsi ya kupokea fedha za ghafla, jinsi ya kulazimisha universe ikupe fedha ya ghafla. Utatakiwa uchukue maji ya asili kiasi cha glasi moja. Haya ni maji ya asili kiasi cha glasi moja. Haya ni maji ya mvua. Maji ya asili unaweza ukachukua maji ya mvua au maji ya chemchemi au maji ya baharini au maji ya mto unaotiririka. Hayo ndio maji ya asili. Lakini kwa sababu mimi huwa nakinga maji ya mvua, mimi nimechukua maji ya mvua. Halafu utatakiwa uchukue coin tatu. Coin ni silver. Sisi kwetu tunaita silver hizi. Utaweka ndani ya maji. Ya kwanza, ya pili, ya tatu, na ukishaona glass nyeupe kama hii. Halafu utachukua bay leaves. Bay leaves ni majani ya mdalasini, yanapatikana sokoni au katika maduka ya viungo. Inakuwa kama namna hii. Bay leaves utaandika jina lako kwa nyuma, kama hapa mimi nimeandika Lois Emmanuel. Halafu utaandika kiasi cha pesa unachotaka nyuma yake tena. Mimi nimeandika milioni 80. Halafu utaweka ndani ya maji yetu ya asili, maji ya mvua. Unaweza kutumia maji ya mvua, maji ya kisima, maji ya bahari au maji ya mto au maji ya chemchemi. Utachukua majani mawili ya bay leaves. Upande mmoja nimeandika milioni 80 ambayo nahitaji, upande mmoja nimeandika jina langu na nchi niliyopo. Hapana, nimeandika jina langu, majina yangu matatu, Lois Emmanuel na la tatu. Halafu nitaweka ndani ya glasi yetu ya maji. Kumbuka hapa ndani ya glasi ya maji tumeweka coin tatu, bay leaves. Halafu utachukua plain paper, karatasi nyeupe kama hii. Halafu utaandika majina yako. Kama hapa nimeandika Lois Emmanuel, kiasi cha shilingi milioni 80. Sasa usiandike milioni 80, wewe andika kulingana na energy ulionayo. Yaani kwamba kiasi cha pesa unachohitaji. Halafu utaandika nchi niliyotoka, Tanzania. Halafu pembeni nimegeuza nikaandika fedha zije kwangu haraka. Halafu nitaichukua hii karatasi ambayo nimeandika, nitaweka chini ya glasi yangu namna hii. Nikishaweka chini ya glasi, nitamshukuru Mungu. Asante Mwenyezi Mungu kwa kunipa fedha hii milioni 80. Nahitaji Mwenyezi Mungu. Na kuomba Mungu kwa jina lako takatifu na kwa jina la nguvu za ulimwengu. Kama wewe ni Mkristo, tamka kwa jina la Yesu Kristo. Kama ni wewe Muislamu, sema inshallah. Halafu utamuomba Mungu, fanya manifesti kwa zaidi ya dakika 10. Tamka, tamka, ongea na Mwenyezi Mungu. Ikiwezekana washa na udi, wanaita incense. Incense inafanya Mwenyezi Mungu asikie maombi haraka. Na kumbuka mwili wako uwe ni msafi. Halafu baadaye utaweka chini ya uvungu. Chini ya uvungu upande wa kichwa unaolalia kwa muda wa siku 7. Baada ya siku 7 unaruhusiwa sasa kuitoa glasi hii. Ukishaitoa, mshukuru Mungu kwa kupokea fedha hizi na kuhakikishia universe lazima itakupa. Kwa hiyo unaweza kuweka siku 7 ama ukazidisha hata kama ni mwezi mmoja. Na unapoweka chini ya uvungu usikae tu, Kusubiri fedha. Nenda sasa kafanye mipango ya fedha, kaongee na watu, kafanye biashara, kafanye kazi, na kuhakikishia kwa nguvu za Mungu na kwa nguvu za ulimwengu utaipata hii fedha bila kutarajia. Nguvu za asili na nguvu za ulimwengu lazima zitakupatia fedha hii. Kwa hiyo hii ndiyo nguvu ya kutumia nguvu za ulimwengu pamoja na nguvu za asili. Kila kitu ni kitendo na kutamka na kuamini. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili, pia naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu. Nikukumbushe tu kwamba ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Tunashughulika na mambo ya tiba, tiba mbadala pia, na ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2. Nikizidisha sana wiki 3, baada ya hapo utakula kila chakula. Dalili ya vidonda vya tumbo ni tumbo kuuma kama linawaka moto pamoja na kiungulia. Lakini pia ninatibu uvimbe wa kizazi, fibroids. Tunazo dawa yenye uwezo wa kuondoa uvimbe wa sentimita 7. Tunazo dawa kwa ajili ya ugumba, mirija, chango pamoja na homoni zilizovurugika. Tunazo dawa za bawasiri, tunazo dawa za miguu inayowaka moto, tunazo dawa za tonsils, matezi ya kooni, tunazo dawa dozi ya tonsils unatumia kwa wiki 1. Tunazo dawa za kushusha pressure. Pressure ikiwa juu sana, dalili yake ni kichwa kuuma sana, kiuno na miguu, na wakati mwingine kifua kubana na kuishiwa pumzi, mwili unaishiwa nguvu pressure inapokuwa iko juu sana. Na pressure ikiendelea kuwa juu sana, huwa ina tabia ya kupanua moyo. Wakati mwingine inaweza kukuletea kiharusi ama stroke, ukaparalyze upande mmoja wote. Kwa hiyo tunaishusha ndani ya mwezi mmoja, lakini kama tayari imeshaleta madhara, moyo umepanuka na umeparalyze, utatumia dozi yetu kwa muda wa miezi 2. Tunazo dawa za kushusha sukari. Sukari ikiwa juu sana, dalili yake kubwa ni kunywa maji sana, mwili kuishiwa nguvu. Nimeona watu wengine wamepoteza viungo, wamepoteza macho, wamepoteza miguu. Tunazo dawa kwa ajili ya macho, presha ya macho, macho yanayoshindwa kuona mbali au karibu, macho yanayoota vinyama, macho yanayowasha sana, allergy ya macho. Unatumia dozi yetu kwa muda wa mwezi mmoja, utaona kabisa vizuri. Tunazo dawa kwa ajili ya meno, meno yanayooza, uking'oa hili inayofuata inaoza, na uking'oa hili inayofuata inaoza. Lakini kumbuka tu kwamba matatizo mengi ya meno yanaletwa na matumizi makubwa ya sukari, vinywaji vyenye sukari kupita kiasi. Tunazo dawa kwa ajili ya njia za hewa, pumu utatibiwa kwa muda wa wiki 3, pumu yani asthma, mafua wiki 1, kikohozi wiki 1, kama ni kikohozi sugu sana wiki 2. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, maungio. Tunazo dawa za kusafisha ini na figo. Tunazo dawa pia za kansa, kansa ya kizazi hatua ya kwanza na ya pili. Na kwa wale wenye matatizo ya kiroho, huwa nashauri kwamba tumia dua za novena. Dua za novena, unasoma dua yako ya novena kuanzia siku 9 mpaka siku 40, 50, Mwenyezi Mungu atakuondolea matatizo ya kiroho. Matatizo ya kiroho ni kama maisha yako yamevurugika, ulikuwa na biashara nzuri zimeharibika. Haya sio magonjwa, lakini matatizo ambayo yanaumiza, yanaleta stress, yanaleta msongo wa mawazo mkubwa. Ulikuwa na mali umefilisika, familia yako, ndoa yako imevurugika, watoto wako wamevurugika, una kesi mahakamani. Wakati mwingine ulikuwa mwanasiasa, ulikuwa na makampuni, makampuni yako yote yamevurugika. Kwa hiyo ndio unasoma dua za novena. Vitabu vya novena vinapatikana bookshop zote za Roman Catholic, lakini kama huna muda wa kusoma dua ya novena, basi nishirikishe na kusomea dua ya novena kwa muda wa siku 9. Lakini huwa nashauri sana kwenye dua ya novena ni kufate uliko. Nikufate uliko, kwa sababu wakati mwingine nakuwa na kazi nyingi, nakuwa na yumba yumba, lakini nikiwa sehemu moja nikakaa na kusomea dua ya novena kwa muda wa siku 9 tu, majibu ni ndani ya siku 9 mpaka 40. Unaweza kunipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Ama huko nje ya nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Asante kwa kunitazama. Karibu, usahau kulike, share na kusubscribe. Karibu kwa kipindi kingine. Kwaheri.